Mtazamaji wa Master TZ, Master TZ imefika katika tukio kubwa la kumsimika askofu mteule Geoffrey Mwakihaba katika kanisa kuu la KKKT lililopo katika wilaya ya Rungwe. Tulikuwepo na viongozi kabambe akiwemo mkuu wa mkoa wa Mbeya, akiwemo mkuu wa mkoa wa Kigoma, lakini pia akiwemo mkuu wa mkoa wa Songwe. Na alipata nafasi ya kuhutubia mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi. Aliwasisitiza wananchi na waumini kiujumla kwamba wale wote ambao walikamatwa kipindi cha vurugu au kipindi cha mgogoro wa DAYOSISI ya Konde anaombea msamaha kwa RPC. Lakini pia aliendelea kusisitiza kuwa atakayeleta vurugu tena atanyoshwa kama Ruler.
RPC mimi nawaombea msamaha watu, lakini wakirudia tena tutawanyoosha kama Ruler. Haiwezekani unakwenda kanisani na panga, haiwezekani unaenda kanisani na shoka. Tusiwe na imani za mashaka. Tutawayumbisha waumini wetu. Imani ya kweli. Mimi naamini Baba Askofu Shoo umewatengeneza vijana wazuri sana na wengi wana imani nzuri sana, na shetani kuanzia leo ashindwe leo na kesho na kesho. Baba Askofu Shoo, wewe ni baba, endelea kulilea kanisa. Mwakihaba umekabidhiwa timu.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi aliendelea kumtoa shaka askofu mteule Geoffrey Mwakihaba ya kwamba aenda akafanye kazi pasipo upendeleo kanda yoyote. Kwa maana hiyo Geoffrey Mwakihaba akafanye kazi bila ya upendeleo. Pia Juma Zuberi, mkuu wa mkoa wa Mbeya, aliwatoa shaka waumini wote wa kanisa la KKKT Lutheran ya kwamba serikali inamtambua.
Sasa hebu tengeneza timu hii iwe ya pamoja. Usijali watu wa Kyela, watu wa Mbeya kule, watu wa Tukuyu, wote tuwe pamoja na tukemee ukabila na ukanda. Tusiseme wewe wa Tukuyu wabague wa Kyela, wa Kyela wabaguliwe na Watukuyu. Dini hii ni moja na itaendelea kuwa imara kuliko jana. Sasa niombe, dayosisi hii ni dayosisi ambayo tunaitegemea sana. Sasa na wewe ndio umekabidhiwa majukumu, labda tu nikutoe mashaka, serikali tunakutambua.